Penzi kwangu vice versa, yani nyuma mbele, eh. Pale napopenda ndo naenda kuteseka kwa changu kiherehere, eh.
Ehe, tunaambiwa kwamba kipengele cha mapenzi kwangu vice versa, pale napopenda ndo nakwenda kuteseka kwa changu kiherehere. Msanii Martin Classic ameweka wazi kwa kile ambacho watu wanaendelea kumshutumu kuwa yeye ndiye mwenye makosa kuhusiana na ugomvi wake pamoja na MAGGIE BUSHIRI. So ameweka wazi na amefunguka mengi sana kwenye Insta story yake na kuposti maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kukupatia njia na mwangaza kwa kuelewa kwamba nani ambaye ni chanzo cha ugomvi au vipi. Vile vile kwenye maelezo yake anadai kwamba kesho atafunguka kila kitu wazi. Tusubiri kesho tuone nini ambacho kitaendelea. Watu wanaendelea kumshutumu sana Martin Classic. Kiukweli Martin Classic ni kama amechafukwa hivi kwa lile ambalo linaendelea mtandaoni. Watu wanaendelea kumshutumu kwamba yeye ndiye mwenye makosa na yeye ndo sababu na chanzo cha ugomvi wake yeye na MAGGIE BUSHIRI. Ameona isiwe tabu na akaposti kwenye Instagram yake Insta story na kuandika maneno ambayo yanasomekana hivi: kesho kuna jambo langu nataka kuliweka sawa, sio kwa ubaya. Mimi ni mtoto wa kiume, kesho nategemewa niwe na familia yangu pia. Nimezaliwa na baba na mama, hata wazazi wangu hawawezi kukubali mtoto wao aharibiwe sifa, na wakati nilikuwa na nia njema kwa mwanamke niliyekuwa naye. Japo yote mazuri niliyoyafanya, leo hukumu yangu imetangazwa kwa watu na mhusika kwamba mimi sio mwanaume bora. Aisee, ni hatari sana hii, ni hatari kweli kweli, eh. Hii ni bonge la vita. Tuendelee. Sawa, nashukuru siku zote kwenye mahusiano pale mnapoachana, basi kila mtu utataka kuaminisha watu yeye ndiye aliyekuwa bora na kushindwa kuongea ni kipi, ni chanzo cha kuachana ni nini? Hawezi kuongea bali atayachukulia yale mambo uliyomfanyia miaka iliyopita ili watu wakuone mbaya. Watu hushindwa kuongea na yale mazuri uliyomfanyia na kusahau kuwa hata na wewe pia kuna mengi mabaya uliyomfanyia mwenzako. Mambo yanazidi kuwa mabaya jamani, hadi machozi yananitoka mimi kama kaka Jambazi. Tuendelee. Nitadhalilika ndiyo, ila nitaweka ukweli, maana sitaki nionekane mbaya pasipo sababu. Kesho nishindwe kuchumbia mwanamke mwingine. Jamani, anatangaza kuchumbia mwanamke mwingine tena. Tuendelee. Kisa nimeshawahi kuchumbia? Hapana, dunia bado ni kubwa sana. Kesho nategemewa niwe na familia yangu pia. Akaweka nukta. Wewe unahisi ni nini ambacho Martin Classic atakwenda kukisema siku ya kesho? Ningeomba utoe comment hapo katika sehemu ya comment section. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, follow page yetu ya Instagram itoka Kajambazi TV. Utakuwa umetisha kinomanoma. Chao.